Asante sana mwenzangu mwite Joseph Otindo, shughuli ikiwa ni makala ya nne ya
Hello guys, how are you? Today's video is amazing video. For real, is amazing video. So before we start reacting in this video or in this video, please remember to subscribe, like this video, subscribe on this video so that we can start reacting together. Na kwa wale wageni ambao wanakuja kwa this channel, they welcome, you are so most welcome. Sisi ni watu tunapenda familia, ili tuwe familia kubwa. Like this video, comment na usubscribe. Aha. Moses Masika Wetangula avunja kimya chake cha muda na akuja kwa kishindo akisema ya kwamba 2032 yeye ndiye president wa Kenya. Angalia video.
I must speak the truth about a looming
William, Wakikuyu ni roho safi sana. Wakikuyu ni watu wako na roho safi sana, na haja ya Wakikuyu ni good environment tu ya kufanya biashara yao. Mkikuyu ako na roho safi sana. Tuliona Uhuru Kenyatta, wewe ulikuwa unaiba right, left and center ukiwa deputy president, but alikuvumilia mpaka akachukua Matiang'i amsaidie kwa kazi, kwa sababu wewe ulikuwa unafanya campaign kila kutangatanga. William, wewe ulikuwa unatangatanga, ukifika sijui wapi unafika wapi ukifanya campaign. Huyu Mkikuyu mwenye anaitwa Uhuru Kenyatta akafanya kazi, akashindwa na mtu wa kutafuta, lakini ndio ujue kuna roho safi. Wewe ulikuwa mbaya hata kuliko Gachagua, but you impeached Gachagua. Wewe uko na roho chafu kwa sababu uli impeach Gachagua na huyu nani ako kuimpeach. Huyu mtu ako kuimpeach anaitwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Did he impeach you? No. Alikuona tu hivi na macho because he was not respecting you. He was respecting the votes of Kalenjins. Sisi ndio tulimweka hapo nyinyi na Uhuru Kenyatta. So William, why wewe ni roho yako sijui imeumbwaje, but let me tell you for free, roho ya Wakikuyu sio kama roho ya Wakalenjin. Through experience, I was sick the other day na nimeenda kujaribu kuona maempesa vile vile nilipata Wakikuyu ndio wali contribute na hata wanijui, waliona tu my predicament wakasema this guy is suffering, tumsaidie. Lakini Kalenjin 20%. So I was saying this, William, eh? Wacha niseme ukweli, this country does not deserve mtu kama wewe. For instance, hii mambo ya development, umewahi uliona Kikuyu akiwa afanye development kwake akiwa president, eh? Kibaki alikuwa anafanya development kwake, lakini alikuwa anafanya development nchi yote, lakini hakusahau kwake. Uhuru akatengeneza hiyo super highway, Kibaki akatengeneza Thika super highway, akiendelea kujenga nchi ingine. Wewe umetengeneza gani? Umetengeneza gani Rift Valley ukitengenezea wengine huko juu? Umeweka Talanta huko stadium, umeweka gani Rift Valley? Unajua sisi tukisema one term, wengine hapa wanaona kama tunaimba wimbo ingine, but you are seeing Uhuru alikuwa anapenda kwake, anajenga barabara ziende kwao, anajenga sijui nini yao. Wewe umejenga nini, William? Unakuja kuua Wakalenjin Baragoi. Hiyo ndio development uko nayo umefanya. Hiyo ndio development umelituletea Rift Valley.
Iko wapi development tangible? Wakikuyu wakipata wanatengeneza kwao, wakitengeneza Kenya. Tulipata lami hapa, hii lami tuko nayo hapa kwa Uhuru, na akatengeneza hiyo flyover inaitwaje? Expressway. Wewe ulitengeneza gani? Umetengeneza na Rift Valley? Kama si fitina. There are many reasons why sisi Wakalenjin tumeingia one term. More than 1,000 reasons. Kwanza turudi nyuma kidogo. Unakumbuka mambo ya Kware, au kuleta justice kwa wale watu walikufa Kware? Ile damu ilimwagika huko, watu walikuwa wanachinjwa huko, wakimwaga huko, hakuna justice ulileta hapo. Yani international walikuwa wanaona live stream, hakuna mtu wa Navy alikuja kuokoa zile miili zilikuwa hapa ndani. That means hakuna kitu ulifanya kusupport ile uokoaji za zile miili zilikuwa hapo kwa Kware. Niliona nikaona hapo, nikaona kuwa we ni failure. Juu kama ingekuwa nchi zingine, watu wa firefighters, watu wa Kenya Navy, watu wa Navy wangeletwa kwa hiyo the scene waokoe zile miili. So ni mtu mmoja tu kwa Nairobi, ulimwengu yote mzima inaona raia anafukua miili na serikali ilikuwa hiyo. Ndio mahali ulianza kufail. Shakahola, watu 200 wakikufa, watu 300, watu 600, hakuna DCI. DCI wanakufanyia kazi. Hao watu wameshikwa, kesi tena kotini inaendelea tu hivi hivi. So wangekuwa wamehukumiwa, hakuna justice walipata. Kunayo? No, no justice. Na hiyo damu, usifikirie hiyo damu ilienda tu bure hivi. Alafu wenyewe mnashika mtu, huyo mtu mnaekelea mtu that tumeshika suspect, hiyo suspect anaenda kutoka huko. That means hiyo mauaji yenye ilipatikana Kware allegedly ilikuwa inauliwa na serikali allegedly, kwa sababu si hiyo kesi tu ilienda hivi. Nani alifuatilia? Hakuna mtu alifuatilia. Kitu ingine, kuna ile vita ya Sudan, ulisupport wale majanjawid, mlikula na wao, ukakuja Kenya unafanyisha wanajeshi kazi ya mjengo, una lower dignity ya wanajeshi, yani many things. Ukakuja, nimeweka post ingine hapo, badala ya kujenga kwako unaenda kujenga kwingine. Ma president wengine wanakuja wanajenga Kenya, wewe wanajenga kwao, wewe hata kwao ujengi, kwao ndio unabomoa. MPs wanapitisha ile kitu umesema, kwa sababu hey, William, ile ya mwisho kabisa ni mambo ya manyumba, si hata ya mwisho hiyo, hiyo ni kidogo nimesema. Kuna ingine William, unakuja kuweka macartels wenye wanauza drugs kwa serikali. Who does that? Yani watu wenye inajulikana hao ni cartels, hao ni cartels, unaweka kwa serikali ndani, unaweka watu wenye hawajasoma kwa kuwa waziri kwa sababu ya ku. So hii Kenya inahitaji si hata maombi peke yake, inahitaji ukombozi. Na mimi naomba hivi, mimi naomba hii Mungu akomboe Kenya before 2027, kwa sababu mahali tuko ni pabaya. Hiyo mashamba unajenga manyumba, alafu chukua hiyo mashamba watu waanze kuishi kwa makabi.
Wanyang'anya watu mashamba yao. Naomba Mungu akomboe hii nchi before 2027 in one way or another.
President William Ruto's 2032 succession politics and the battle for Western Kenya unity took center stage at the burial of James Mukhwana Wetangula, elder brother to National Assembly Speaker Moses Wetangula, in Tuti Village, Kanduyi constituency in Bungoma County. Ruto's close allies, alongside leaders from Western Kenya aligned to the broad-based government, used the occasion to rally support for Speaker Wetangula as a potential successor to Ruto, arguing he has both the experience and national stature to lead the country.
Speaker wetu wa National Assembly, this community has invested in you for over 40 years. Over 40 years. Nakumbuka wakati umeanza kama magistrate 1982. This cannot be in vain. At least tumeinvest kwako and it cannot be in vain. Tutaendelea kusimama na kutembea pamoja na wewe na kukuunga kwa mkono kwa ile yoyote ambayo utakuwa unataka as our leader from this region.
Kama mama nitaongoza jeshi la women ya kutoka mkoa wa Magharibi tukisema bendera ya urais 2032 itakuja Western Province.
Huyu spika ni kiongozi wa taifa, na huyu spika naona ni kama mnataka kufanya maneno mengine hapo kidogo ya mchezo. Huyu jamaa hapo mbele, sitaki kusema sana, mkae rada.
But as Wetangula called for Luhya unity, insisting the region must speak with one voice if it's to be taken seriously in the 2032 race, cracks within Western Kenya's political ranks have recently become visible, with Trans Nzoia Governor George Natembeya positioning himself to lead the region. Also in the mix is Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, who is widely viewed as harboring presidential ambitions, further complicating Western Kenya's succession equation.
That we must lead as a team, we must work together as a big family of this region to be able to be attractive to make friendship with other regions the way Aaron Cheruiyot has told you. Kwa sababu sisi tukigombana ni kazi bure.
Tunajua kiongozi wetu wa hapa Western hakuna mwingine ni Moses Masika Wetangula. Ndio kwa maana tumekuja hapa siku ya leo. Na mimi ningependa tu kuomba viongozi wenzangu, unajua at any time there can only be one leader. You cannot have two leaders at the same time.
Kiongozi anajengwa na watu wake. Kiongozi analindwa na hakuna kiongozi malaika.
Lazima tukuwe na kiongozi mmoja, na kiongozi ambaye tuko naye kwa sasa ni huyu kiongozi Moses Masika Wetangula.
Beyond succession politics, President Ruto's 5 trillion shilling takeoff plan, aimed at transforming Kenya into a first world economy, also featured prominently during the burial.
Ndege ya kwenda Singapore ni nzuri, lakini ndio ndege ya kwenda Singapore ikuwe na manufaa, lazima education system ambayo mzee amekufa akiwa alikuwa mwalimu, lazima hiyo system ikuwe sawa. Lazima shule zetu zifanye kazi, walimu wapate mambo yao, tukuwe na capitation kwa shule zetu.
Critics argue that Wetangula's influence in Bungoma County and the wider Western Kenya region has taken a hit following the loss of his preferred candidate in the Kabuchai Chwele ward by-election. Vincent Maunda was defeated by independent candidate Eric Wekesa, an ally of Governor Natembeya, in a contest marred by chaos. Apol Kamau, TV47.
Okay, so dakta mtazamaji, nafikiri umetazama, na kama hujatazama tazama tena, na kaa nami hadi tamati tutakapomaliza hii video kwa uchambuzi rasmi moja kwa moja. So sorry, nilikuwa nasema hivi, chama cha ODM, Orange Democratic Movement, ni chama ambacho kina usemi zaidi na zaidi, 100% kwa 100, na ni chama ambacho kinaongozwa ama kinasapotiwa na watu wengi mithili ya siafu Kenya nzima. Na hicho chama kwa sahi, as we are talking now, hicho chama kimejitenga into two.
Na nikisema kimejitenga into two, kimejitenga kwa watu hawa. Nisikize vizuri mtazamaji, kimejitenga kwa watu hawa. Mtu wa kwanza ambayo anajitenga kwa hicho chama, Edwin Sifuna, ambaye ni secretary mkuu wa chama cha ODM, Edwin Sifuna. Wa pili, James Orengo. Wa tatu, niendelee, Babu Owino. Wa nne na mtu ambaye ni wa maana sana, ambaye mzee nduguye na Raila Amolo Odinga ambaye ni Oburu Odinga angeweza kumshikilia for real, angeweza kumshikilia amweke hapa ili aweze kuwin trust ya watu wote Kenya nzima. Huyu ni Winnie Odinga. Na hawa watu wanne ambao nimetaja, naweza sema kwamba hao ndio vigogo. Hao ndio watu ambao kwa hakika wako na kile kitu ambacho wako na manukato, yani unaona? Na hao watu as we are talking now, hao watu wamejitenga. Unaona, hadi barua ziliandikwa juzi na mmoja wa ODM akasema ya kwamba wamfurushe Edwin Sifuna. Na Edwin Sifuna akasema wazi ya kwamba I myself, hakuna mtu anaweza nitoa kwa chama cha ODM. Umenipata? Na ndiposa unaona kwamba Babu Owino amesema hivi kwamba kama Raila Amolo Odinga alipendwa na President William Samoei Ruto, ahakikishe kwa chama cha ODM kuna mtu anakuwa president wa mwaka 2027. Je, ni nani hasa ataweza kuwa president wa mwaka 2027? Sijajua hapo. Na ukiangalia tena kwa huu mrengo mwingine ambao ni unaongozwa na Oburu Odinga, utaona ya kwamba pia Oburu Odinga yani amesimama kwa mguu mmoja kwa kusema hivi, if William Samoei Ruto anataka hicho chama, atang'ang'ana sana. Kwa nini? Kwa sababu chama cha ODM hakiwezi nunulika na kile kitu ambacho wako nacho hakiwezi nunulika. So hicho ndicho naweza sema ya kwamba hiyo ndio sababu naweza sema ya kwamba ODM kwa saizi kitu ambacho inafanya ni kwamba ihakikishe imesambaratisha William Samoei Ruto. Na ndiposa unaona ya kwamba kati ya William Samoei Ruto na Oburu Odinga ni nani hasa ataweza kuleta hichi chama pamoja? Kwa maana unaangalia kuna video fulani nimeangalia, nimeona ya kwamba William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga walianza for real kitambo kitambo kitambo. William Samoei Ruto akiwania kiti kidogo cha kule Uasin Gishu Turbo constituency, ndipo alianza kuwa na Raila Amolo Odinga. Papo hapo wakawa wanafanya shughuli pamoja, wanaendelea pamoja. Lakini je, kujitenga kwa hawa watu wanne kutakuwa pigo kwa William Samoei Ruto? Je, kujitenga kwa hawa watu wanne kutakuwa ni chanzo cha William Ruto kupoteza kura mara kwa asilimia kubwa? Kwa maana unapoangalia unaona ya kwamba Edwin Sifuna asema wazi ya kwamba wanampiga vita kwa sababu anasema William Ruto must go. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inasababisha wanapiga Edwin Sifuna vita. Na Edwin Sifuna naye amesema ya kwamba hatanyamaza. Umeona, ataungana na yule mtu ambaye anaungana kumtoa William Samoei Ruto. Huyo ndiye rafiki yake. Yaani anamaanisha kwamba enemy of your enemy is your friend. So ni uhasama upi ama ni nini hasa kilisababisha Edwin Sifuna kumchukia hivyo William Samoei Ruto ambaye ni president wa taifa la Kenya? Hatuwezi jua, lakini mambo yanavyozidi kuendelea, kwa hakika wapendwa, nitakuja kuwafichulia siri iliyo nzito zaidi ya kuonyesha ni nini hasa kilitokea ili watu hawa wawili wawe kama utu na tusi. Na unapoangalia Babu Owino, Babu Owino pia ni mtu ambaye kwa hakika ana usemi mkuu. For real, Babu Owino ana usemi mkuu. Na si usemi tu kwa Luo Nyanza, but Babu Owino kitu ambacho anang'ang'ana ku make sure amekifanya ni kufanya nini? Kuhakikisha ya kwamba amepata ule usemi kwa vijana na kwa watu ambao wanatoka kwa region yote, niseme hivyo. Ndiposa unaona ya kwamba yeye anapoenda mahali anakubaliwa. Na ndiposa unasikia anasema hivi kwamba yeye pia hapo tayari kuungana na William Samoei Ruto. So kama huja subscribe kwa hii video, naomba tu ufanye hivyo, kisha itakuwa ya baraka sana. Wako MikeANS K254. Shukran, hadi tutakapoonana kwenye video nyingine.
Was the only choice of Ford Kenya to be a minister in the cabinet when we finished elections.
Is the only name we took. The appointing authority is not the speaker. The appointing authority, ali nanu? President. He came back to us and said, "I will ask Ford Kenya to give me a lady. I have no space for a man." He's the appointing authority. But where is Chris Wamalwa? He's the chairman of Kenya Bureau of Standards, a very major critical parastatal in the country. Kenya Bureau of Standards is the top tier parastatal at the same level as Kenya Pipeline, as Kenya Ports Authority, as Kenya Airports Authority. So it's not true that he's nowhere. That's number one. He signed the agreement because he was the Secretary General of the party, and that was the requirement. He did not sign the agreement with any promise that because he has signed, he will be something. But he was our only choice for cabinet, and he knows it. In terms of Ford Kenya and Bungoma, the party's performance, watch the general election that is coming. How it performs, then you will judge. Politics is dynamic. Mambo ya leo sio ya kesho, sio ya jana. And me, I'm very confident that our people believe in our party, our people believe in us, and they'll work with us. Let the bygones be bygones, tuangalie mbele. Yes.
Kakila noli ekura nga ya Kabuchai yaba bali, yaba against speaker nende omubunge ta.
It was, we were electing an MCA. Speaker kaimakho bu MCA. Speaker kaimakho bubunge. When I left as an MP of Sirisia and went to the Senate, I move forward, I don't move back. Even today when